Kwa hiyo vijana wa New Mexico unaona wanatulia sana, au sio?
Vijana wa New Mexico wae wapo sawa, lakini wana vitu vyao mitungi.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien. Hello, mambo vipi watazamaji? I hope mko poa. Leo kwenye exclusive interview tuko na mrembo huyu hapa, tunataka tupige naye story kidogo. Kumbuka tuko kwenye harusi ya bwana Losco Boy pamoja na Mariam. Tunataka tujue kidogo kuhusu huyu mrembo hapa. Lakini pia vibe ni kali leo. Mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Yani niko poa.
Unaitwa nani kwa majina?
Oh, kwa majina naitwa Louise Juma.
Okay, Louise Juma. Louise Juma, tutaka kufahamu labda huyu ambaye anafunga harusi hapa una mahusiano gani naye? Nani yako?
Uso ni mtu kama vile mwe tulikuwa naingia naye kanisani ndo nilimfahamu kama vile kaka yangu tu.
Okay. So umetokea state gani?
Mimi natokea New Mexico.
Oh, New Mexico. Sawa. Licha ya hapa kwenye harusi nishai kuona kwenye video ya bwana Shabani Kuteta. Labda Shabani Kuteta naye ni nani yako?
Shabani Kuteta ni baba yangu mdogo.
Ulikuwa na una dance, yani mnamsaidia tu pale kudance kidogo na mambo mengine. Labda unafikiria labda mtu mwingine akihitaji kukuita uonekane kwenye video yake, unaweza ukawa tayari au vipi?
Ya, anaweza kuwa tayari kama napenda, ya anaweza kuwa tayari.
Okay, sawa, leo tuko kwenye harusi ya Losco. Labda unaweza ukawaambia neno gani kwanza maharusi wetu wa siku ya leo?
Anaweza kuambia tu Mungu awajalie. Yeah.
Sawa, labda tutamani kufahamu pia kwa upande wako sasa. Wewe kama Louise, tunakuona sana kwenye TikTok una posti nyimbo tofauti tofauti. So, labda tutaki kujua kwanza umri wako. Una umri wa miaka mingapi?
Siwezi kaongea.
Huwezi kuongea.
Yeah.
Sawa, labda tutaki kujua sasa na wewe labda tayari ushakuwa kwenye mengi, unategemea na wewe utakuwa kama Losco na Mariamu ni?
Mungu akisaidia.
Labda tutegemee mwaka gani?
Mwaka tena sijui, ni Mungu ndo anajua.
Lakini tayari yupo mtu ambaye una mpango naye mzuri.
Yeah, yupo.
Anaishi wapi, state gani?
Siwezi kusema state.
Lakini tayari huyo mtu kwenu anajulikana box.
Anajulikana, wewe mwenyewe unamjua.
Mimi namjua.
Hapana, umjui.
Niambie hata masikio basi. Niambie siri.
Siwezi kusema.
Lakini mtazamaji anaweza kusema mbona kama Louise anaonekana bado ni mtoto? Ya, kimuonekano labda amewahi kuingia mahusiano na bado ni mtoto. Kwako unaweza ukajibia nini?
Oh, sipo kwenye mahusiano, nipo single.
Hapa sasa unatuchanganya Louise. Wewe unatamani kuwa kama Losco hivi soon. Sasa tena unageuka huku kwenye mahusiano. Kwani nini kinachokufanya uwe ugeuke na unaogopa nini? Mbona ni vitu vya kawaida?
Siogopi, ila nikingali nasoma. Ila Mungu akisaidia tutavianza, tunakuwa kama huyu brother mwenyewe anaunga ndoa hapa.
Kwa ule ambaye uko naye bado mmepanga kwamba umalize masomo ndo mtaamua kuchukuana.
Yeah, Mungu akibless.
So tumpe hongera zake kwa sababu anatulia, anakusubiri, au sio?
Yeah, ananisubiria na anatulia.
Kwa hiyo vijana wa New Mexico unaona wanatulia sana, au sio?
Vijana wa New Mexico wae wapo sawa, lakini wana vitu vyao mitungi.
Sawa, kuna samani kwa hili swali. Tumewahi kuona mzee wako anapostiwa akiwa na dance akiwa amepiga mitungi. Sasa unaposema vijana wanapiga mitungi na tunaona mfano bora kwa mzazi wako, hii kitu unaweza ukaizungumziaje?
Hicho kitu ni Mungu tu awasaidie wa siku hivi. Yaani wavulana wengi wanakunywa pombe, yaani baadhi ndo hawanywi pombe.
Okay. Tunaona mambo ni mengi ambayo yanaendelea Marekani. Vijana wanakufa sana kwa maajali na wewe bado hujaolewa. Hivi unaweza ukaongea kitu gani kuhusiana na hilo? Kwa sababu Mungu anamaliza vijana na wewe bado hujaolewa, eh? Pengine akaja kuua hata ule mange kuoa. Wewe unaweza ukasema kitu gani?
Ni Mungu tu, tuko namuomba Mungu kwa sababu Vijana wengi washaanza wanakufa, afu wengi ni vijana washaanza kufa. Unakuta mtu anatoka state anaelekea ingine state, anakufa kwenye ajali. Kama Mungu ndo anapangia sasa kufa kwenye ajali, hatujui ni kama ni mipango ya Mungu ndo hivyo. Mungu anajua kenye anapanga, yeah.
Okay, labda kuhusiana na ile ambayo inaendelea Marekani, watu kufa na wapi na wapi, hasa vijana, kwako unaweza ukaizungumziaje?
Wako namuomba Mungu. Unakujua vijana wengi sasa hivi hawamjui Mungu, ya wako namuomba Mungu tu. Ukiona Mungu umelala, yani leo umelala fresh, umeamka vizuri, yani hapo unamshukuru Mungu.
Sawa. Turudi kwenye kuimba. Ni wimbo gani wa Bwana Shabani Mteta ambao unaupendaga sana?
Tulipokuwa Afrika.
Oh, kwa nini ule wimbo na sio wimbo mwingine?
Nakumbukaga Afrika sana. Ya ndio napendaga hii mwimbo.
Ile story ambayo aliimba mle kwako ishakufikiaga vipi?
Story. Yes.
Wewe ulikuwa fikiri Marekani labda ni nchi ya hatari, lakini kufika huku unashangaa.
Hii nilipofika Marekani yani pazuri. Ni nchi mwa ya hatari kumbe hata Afrika waema.
Labda ni kitu gani ambacho kimesababisha useme labda hata Afrika inashinda?
Huku kwenye Afrika kwa sababu Afrika kuna kazi. Huku kwa sababu watu wengi huku wanakuja kutafuta hela nini kama, lakini Afrika ni pazuri tu. Watu wasifanye tu wanakuja Marekani ndio wanasahau kwa wewe umetoka bope. Hapana. Hapana banjisaulika. Yeah.
Asante sana kwa muda wako.
Asante mimi.
Okay, watazamaji, huyu hapo ni Louise na tumepiga mastori, tuko kwenye harusi ya Bwana Losco hapa. Mambo ni mazuri, maandalizi ni makali, nadhani watu wana vibe kali humo ndani. So tumemalizia hapo na kwa mawasiliano zaidi nitafute mimi Shabani Osée Ngena Esmane, lakini usisahau kutusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube na kutufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Shabani Osée Ngena Esmane na TikTok na Facebook. Sina la ziada, tuko bien, bye bye.
Tuko bien.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien.